Ikija unahitaji macho ya rohoni. Wakati unapita kwenye neema, chakula kipungue, pesa ipungue kwenye mikono yako. Lazima uwe na macho ya rohoni ya kujua Mungu amekusudia nini kwenye kupita kwenye neema hii. Kuna wakati unaona fursa zinatokea huku na huku, kila mahali, kila mmoja anakuita, kuna fursa hii, kuna fursa hii, kuna fursa hii. Lazima ujue Mungu amekusudia nini katika fursa hizo zinazotokea kwako.
Yes.
Uwe na macho ya rohoni.
Amen.
Usipokujua macho ya rohoni, ukaona kama Mungu anavyoona, kwa sababu macho ya rohoni kwenye ulimwengu wa roho kuna nguvu mbili. Kuna nguvu ya Mungu, kuna nguvu ya shetani. Zote ziko kwenye ulimwengu wa roho. Naongea na watu hapa. Ni neema kuona kama Mungu aonavyo, na usione kama shetani anavyotaka uone. Kumbuka, Mungu ana mamlaka ya kuharibu cha shetani. Shetani ana mamlaka ya kuharibu cha Mungu. Wengine hawajanielewa hapa. Andika kama una diary yako. Mungu anayo mamlaka ya kuharibu cha shetani.
Yes.
Anayo mamlaka ya kuteketeza cha shetani.
Yes.
Hata mahali pake pasionekane tena. Lakini shetani hana mamlaka ya kuharibu cha Mungu. Ila shetani anayo nguvu ya kuharibu watu wa Mungu waliobeba cha Mungu. Halo? Tunaelewana? Shetani hawezi kuharibu cha Mungu. Ila Mungu anayo nguvu ya kuharibu cha shetani. Ila shetani anayo nguvu ya kuharibu watu wa Mungu waliobeba kitu cha Mungu. Tunaelewana? Kwa hiyo kwa sura nyingine, sio shetani aliyeharibu. Shetani anakaa pembeni, anasema huyo uliyempa ndiye ameharibu. Ndio maana shetani kawaida yake anaitwa baba wa uongo. Wewe uliyebeba cha Mungu, shetani anayo nguvu ya kukushawishi ukaharibu cha Mungu. Tunaelewana? Lakini hana nguvu yeye kuharibu cha Mungu. Ila ana uwezo wa kuharibu mtu wa Mungu aliyebeba cha Mungu ambacho umepewa na Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anakuharibu wewe. Haleluya. Unachukia kipawa cha Mungu.
Yes.
Kwa hiyo kitakachoonekana ni mtu mmoja ameacha kufanya kazi ya Mungu. Tunaelewana? Shetani anakaa pembeni, mtu anahukumiwa. Ukija kuchunguza uhalisia, shetani alihusika kushawishi, lakini aliyeharibu ni yule aliyepewa cha Mungu. Sema mwaka huu, shetani sikia, sitakuwa sehemu ya kuharibu cha Mungu.
Ya kuharibu cha Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mikono yangu haitatumika kuharibu cha Mungu.
Mikono yangu haitatumika Kuharibu cha Mungu.
Kinywa changu hakitatumika kuharibu cha Mungu.
Kinywa changu hakitatumika Kuharibu cha Mungu.
Macho yangu hayatatumika kuharibu cha Mungu.
Macho yangu hayatatumika Kuharibu cha Mungu.
Moyo wangu hautatumika kuharibu cha Mungu.
Moyo wangu hautatumika Kuharibu cha Mungu.
Miguu yangu haitakimbilia kuharibu cha Mungu.
Miguu yangu haitakimbilia Kuharibu cha Mungu.
Kuanzia leo, kwa jina la Yesu, ewe shetani, sikia, Kuanzia leo, kila baya nimepewa macho ya rohoni ya kulijua na kulifahamu na kuliona kabla
Kuanzia leo. Kwa jina la Yesu. Ewe shetani, sikia. Kuanzia leo, kila baya nimepewa macho ya rohoni ya kulijua na kulifahamu na kuliona kabla
sijawa sehemu ya mabaya Kwa jina la Yesu.
sijawa sehemu ya mabaya. Kwa jina la Yesu.
Mungu li hai.
Mungu li hai.
Amen.
Amen.